Na mtazamaji, vyanzo vya habari vyafichua Raila Odinga hataki urais tena, aonyesha anachotaka kumfanyia Ruto peke yake kabla ya mwaka wa 2027. Hata wakati Bwana Odinga hajaonyesha nia ya kugombea mwaka wa 2027 na kwa sasa anajali tu kushughulika na utawala wa William Ruto. Vyanzo ndani ya muungano ulidokeza kuwa yuko chini ya shinikizo kubwa kutoka kwa baadhi ya washirika wake kuendeleza azma yake ya kuwa kiongozi wa nchi hii. Haya yanajiri baada ya gazeti la The Nation kufichua njama ya siri ya kuunga mkono kinyang'anyiro cha sita cha Bwana Odinga kuwania urais ambao ulipangwa zaidi na wanasiasa wa chama chake cha ODM. Kulingana na gazeti hilo, kuna kampeni ya siri inayoendelea katika chama cha Orange Democratic Movement ODM ili kiongozi wa Azimio Raila Odinga awanie urais mwaka wa 2027 kwa mara ya sita. Wakati huo huo, chama cha Wiper kinara mwenza katika muungano wa Bwana Odinga na kuongozwa na aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka kinadai kuangazia uwaniaji wa Bwana Kalonzo katika uchaguzi huo huo. Wengi wanaomuunga mkono Bwana Odinga huenda wakavutiwa tu na kukwea koti lake ili kushinda viti vyao, licha ya kwamba baadhi ya washirika wake wanaamini kuwa hatua za kifedha za Rais William Ruto zimefanya kazi dhidi ya uongozi wake na kwamba Bwana Odinga anaweza kutumia hili kupata nguvu zaidi. Wengi wao wanafanya kwa maslahi yao binafsi badala ya kwa niaba ya Bwana Odinga, bila kuthibitisha au kukataa uwezekano wa kuwania nafasi ya waziri mkuu huyo wa zamani. Mtaalamu wa mikakati na wakili wa Bwana Odinga Paul Mwangi aliitaja kuwa ni ajenda ya nje ya wapinzani wa muungano wao. Nikirejelea taarifa hiyo fupi kutoka gazeti la Nation leo, however, the Nation has uncovered a secret plot largely by politicians within Mr. Odinga's ODM party to push for his sixth attempt at the top job. Sources within the coalition hinted that even though Mr. Odinga has shown no interest in running in 2027 and is currently only interested in dealing with William Ruto administration, he is under intense pressure from some of his allies not to shelve his dream of becoming the country's leader. Hata hivyo, mbunge wa Saboti Caleb Amisi na mwenzake wa Embakasi Mashariki Babu Owino walisema Bwana Odinga bado ana haki ya kuwania kiti hicho cha juu. Dan Maanzo, seneta wa Makueni, alidokeza kuwa Bwana Musyoka pekee ndiye aliye na nafasi nzuri ya kumshinda Rais Ruto. Je, mtazamaji, wewe kwa mtazamo wako unadhani huu ni wakati mwafaka kwa Raila Odinga kuachana na siasa? Au je, unadhani Raila Odinga anafaa kuendelea kuwania kwa mara ya sita? Na kuachia uwanja huu wa comment section, like video hii kisha usubscribe kwa taarifa zaidi.